Ya Rabbi.
Hatuna pa kwenda ya Rabbil Alamina.
Amin ya Rabbi.
Kwenda kwa waganga tukapewa siku 2 ya Rabbil Alamina, tukauana ya Rabbi.
Amin ya.
Hawataki kuomba, sisi ndo kila siku tuenda kuwapigia hodi. Yule ambaye kasema wakikuuliza mimi niko fair tu, nataka niombe, hataki kumuomba. Haya ndo matatizo. Leo tutamuomba katika maombi maalum, katika taratibu maalum, na ndani ya siku 7 tuliohudhuria hapa itakuwa ndo sababu ya kumaliza matatizo yetu. Sema insha Allah. Hashindwi lolote. Ngoja nikupe mfano. Nabii Allah Musa. Nabii Allah Musa alipokea salamu, akaambiwa Firauni anakutafuta, anataka kuue. Musa aliposikia Firauni anataka kumuua, Nabii Allah Musa akawafuata Bani Israeli akawaambia, nimepewa taarifa Firauni anataka kuniua, munasemaje? Bani Israeli wakagawika makundi mawili. La kwanza wakamwambia Musa, wewe unaye Mungu, mwambie Mungu wako anafanya nini hapa kutunusuru. Wengine wakasema, Musa, kama Firauni anataka kukuua na sisi na wewe urafiki umeisha, kwa sababu tunajua Firauni hatakuua peke yako, atatuua na sisi tulokufuata, na tunajua wewe Mungu wako ubavu wa kupambana na Firauni hana. Kwa hivyo tunakwambia akija Firauni hapa, sisi tuna respect kwake, tunamwambia wewe ndio Mungu mwenyewe. Nabii Musa akaenda kwa Mwenyezi Mungu akamwambia, Rabbi, nimepewa taarifa Firauni anataka kuniua, unasemaje? Unajua jawabu la Mungu lilikuwaje? Allah alimwambia si ukimbie. Allah, jamani, unafika mahala kuna mtu unamtarajia anaweza kukusaidia, alafu yeye anakuambia kimbia bwana. Hili jambo lilimshangaza Musa. Mbona Mungu unasemaje? Mungu anamwambia Musa, tena unachelewa, kimbia. Firauni, kimbia sasa hivi. Nabii Allah Musa akaona sina tena msaada. Nabii Allah Musa anawaambia Waisraeli, jamani, nimeongea na Mola wangu, kakwambia nini? Mola akasema nikimbie. Wale jamaa wakasema, si unaona Mungu wako anamwogopa Firauni, tulikwambia wewe huna Mungu, Firauni kashinda. Sisi tuko hapa tunamsubiri Firauni aje tumwambie wewe ndio Mungu wetu. Baadhi yao wakasema, Musa, madamu Mungu wako akwambia tukimbie, tuko tayari kukimbia pamoja. Nabii Allah Musa anakimbia na Waisraeli, lakini kumbuka hakuelekezwa akimbilie wapi, kaambiwa ajiongeze tu akimbie. Nabii Allah Musa wakati anakimbia akafika mbele akakuta kuna bahari. Mbele hawezi kwenda wala nyuma hawezi kurudi. Maana yake akirudi nyuma Firauni anamkamata anamuua. Mbele hawezi kwenda kwa sababu hakuna kidau, jahazi wala boti wala pantoni wala meli ya kumvusha. Bani Israeli wakagawika tena makundi mawili. Baadhi yao wakasema ni kweli waliosema wenzetu, we Musa umekuja hapa kutufanyia makusudi. Kwa nini? Wanamwambia Musa, wewe tunakujua Firauni anaitwa ni babako, wewe unaitwa Musa bin Firauni, kwa sababu alilelewa katika nyumba ya Firauni, watu wakawa wanamuita Musa ibn Firauni. Wanamwambia Firauni baba yako, kwa hivyo mmepanga na baba yako mje kutuchinja hapa baharini. Asante Musa, tuchinjeni na babako. Musa anamwambia sijapanga hivyo. Wakamwambia kama hujapanga tunataka tuone utafanya nini. Nabii Allah Musa anasogea pembeni, anamwambia ya Rabbi, mbele kuna bahari, nyuma siwezi kurudi. Nafanya nini ili niweze kutoka mahali hapa? Allah anamwambia sasa Musa, kwa sababu upeo wa akili yako umeishia hapo, nguvu zako binafsi zimeishia hapo, mimi naanzisha jambo. Lipi? Allah akamwambia idrib bi'asaka albahri. Musa, ipiga bahari kwa fimbo yako. Nabii Allah Musa anaipiga bahari, bahari inaganda vipande viwili. Takbir. Nabii Allah Musa ameipiga bahari imeganda, Musa mwenyewe akaanza kuogopa, anahisi ni nini tena? Hilo tukio sio dogo, usisikie unasimuliwa tu. Hebu leo piga picha, umekwenda pale feri Likoni, unataka kuvuka pale, umefika unaongea ongea na wenzako, ghafla ukaona bahari imeganda vipande viwili, unaweza ukafa sha. Sio tukio la kawaida. Musa anamuuliza Allah, unafanya nini? Allah anaambia si umetaka njia, ndio hiyo hapo upite. Musa anaambia lakini ya Rabbi, hii ni bahari hii, nikipita hapa ikijifunga je? Allah akamwambia aliyeifanya ijigawe ndio huyo huyo atakayeisubirisha mpaka upite.
Swala la ibada hali ya kuwa wana uchangamfu, sio mtu unaitikia dua kama vile umeonewa vile, amin, amin, yani kama hujaamini. Hebu kuwa mchangamfu, onyesha hamasa yako, fikia mahala ona kwamba huyu ninayemuomba ananipa wakati huu huu.
Ndio maana utakuwa na furaha na hamasa katika kumwomba.
Pia ya Rabbil Alamin, kama ni makosa ya ndugu zetu, jamaa zetu, tusamehe ya Rabbil Alamin, na wao pia wasamehe ya Rabbil Alamin.
Amina ya Rab. Amina ya Rab. Amin ya Rab.
Vifungo tulivyokuwa navyo ya Rabbil Alamin, wewe ndio unaweza kuvifungua ya Rabbil Alamin.
Amina ya Rab.
Tufungulie kila kifungo ya Rabbil Alamin kilichofungwa nacho yoyote ya Rabbil Alamin.
Amina ya Rab.
Wewe ndio mwenye kutakabali dua, tukubalie dua yetu hii ya Rabbil.
Amina ya Rab.
Hatuna pa kwenda ya Rabbil Alamin.
Amin ya Rab.
Tulikwenda kwa waganga tukapewa siku mbili ya Rabbil Alamin, tukauana ya Rabbi.
Amina ya Rab.
Tusamehe ya Rabbil Alamin, tuepushe na kila balaa ya Rabbil Alamin, na haya tuliyokukosea ya Rabbil Alamin tusamehe, ya jana, ya leo, ya kesho ya Rabbil Alamin pia tusamehe.
Amin. Amin. Amin ya Rab. Amin. Amin ya Rabbi. Amin.
Tufungulie nafsi zetu ya Rabbil Alamin kuomba msamaha ya Rabbil Alamin.
Amin ya Rab. Amin ya Rab.
Wewe peke yako ndio mwenye kuweza ya Rabbil Alamin, hayupo mwingine, hayupo jini, hayuko kuhani, hayuko shetani ya Rabbil Alamin, wewe tu peke yako.
Amin ya Rabbi. Amin. Amin.
Ndio maana tumekubali kukaa chini na nguo zetu ya Rabbil Alamin.
Amin ya Rabbi. Amin.
Hii ni ardhi yako ya Rabbil Alamin, hatujui kalala nani, kafanya nini mtu, lakini tumekaa.
Amin ya Rab. Amin.
Kama pana najisi ya Rabbil Alamin iwe sababu ya kutusamehe, kama pana lolote baya ya Rabbil Alamin liondoshe na sisi tuondoshe ya Rabbil.
Amin. Amin. Amin ya Rab.
Wewe ndio mwenye kuweza, hakuna mwingine. Ndio maana tumejileta kwako, tumejikurubisha kwako.
Amin ya Rab.
Tusamehe ya Rabbil Alamin, tusamehe makosa yetu ya udhaifu wetu ya Rabbil Alamin, hata tuliofanya kusudi ya Rabbil Alamin, tusamehe ya Rabbi, tusamehe ya Rabbi, ya Rabbi tusamehe, tutengenezea kwetu.
Amin ya Rab. Amin ya Rab. Amin ya Rab. Amin ya Rab.
Tusamehe ya Rabbi, tusamehe ya Rabbi, tutengenezea kwetu.
Amin ya Rab.
ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم.
Amin ya Rab. Amin. Amin ya Rab.
ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين، فانصرنا على القوم الكافرين يا رب العالمين.
Amin. Amin. Hamna amin. Kafirina amin ya Rab. Amin. Amin ya Rab. Amin.
ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار برحمتك يا أرحم الراحمين، وقنا عذاب النار، وقنا
Amin. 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 Amin.